Walikuwa marafiki lakini kwa sasa ni maadui, na ndo maisha jinsi yalivyo. Yani siku zote hakuna ambaye anayejua kesho yake. Tuliamini Diamond na Jux watadumu sana, watakuwa na ushikaji sana, wataroll sana, watasaidiana sana, na tulikuwa tunaamini kwamba Jux kwa msaada ambao ameweza kupata kwa Diamond kuwa karibu naye, basi kuna vitu ambavyo tayari na yeye ameweza kuvigain. Yani hilo liko wazi na limenyooka kabisa. Ila kwenye hili sakata ambalo Jux na yeye amepigwa na kitu kizito baada ya kuwa studio session wakiwa katika maandalizi ya projekti zao mbalimbali, alafu mwisho wa siku yeye akaja na idea ya ngoma ya Happy. Yani unaambiwa chanzo na chimbuko la goma jipya la sasa la Diamond lilianzia studio miezi miwili iliyopita, ambapo S2kizzy alikuwepo, Jux mwenyewe alikuwepo na Diamond alikuwepo na wasanii wengine ambao pia walikuwa ni kama mashahidi, na ikitokea pia Diamond anakataa, basi mashahidi wapo ambao walikuwepo eneo la tukio. Idea ilianzia kwa Jux na yeye ndo aliyetoa wazo kwamba yeye anatamani aje kufanya idea ya wimbo ambao utakuwa unazungumzia furaha ya mabadiliko ya maisha yake, yani from zero to hero. Lakini akawa anazungumza kwamba katika idea hiyo ya Happy atazungumzia maisha mawili tofauti, yeye kimaisha from zero to hero, lakini pia maisha pia ambayo ameweza kuyafikia ya furaha ambayo kwa sasa yupo kwenye ndoa na yupo na mtoto wake Rakim. Kwa hiyo ni furaha ambayo alikuwa anaamini kwamba I'm so happy, yani kuwa na familia ambayo kwa sasa inampa furaha, lakini pia na maisha mazuri. Yani hiyo ilikuwa ni idea ya Jux na chanzo kilianzia hapo. Sasa mwisho wa siku maisha yakaendelea, Jux akaonekana kwamba labda ana uhitaji na project hiyo ambayo aliweza kuisema siku ambayo tayari mashahidi walikuwepo. Sasa kumbe Diamond bwana, kipindi anazungumza ni kama issue ilimkaa kichwani, na mwisho wa siku akaja akaifanya kimya kimya akiwa yeye na S2kizzy bila mawasiliano, na hapo Diamond ndo alipokosea. Yani siwezi nikamtetea na siwezi pia nikamkandia sana, ila ukweli ni kwamba Diamond alipokosea ni kuto kufanya makubaliano na mawasiliano na Jux, na ndio maana kwa hivi sasa mwamba amekunja, hawaongei tena, kila mmoja anafanya harakati zake. Yani Jux kwa sasa ana focus na projekti zake, Diamond na yeye kaamua kukunja kama kawaida, yani ujeuri juu ya ujeuri, lakini Diamond ndo aliyekosea. Nafikiri kama wangewasiliana, wangekubaliana, nina imani kabisa kwamba Jux angekunjua na hata kumsupport kwenye issue ya challenge, kumsupport kama rafiki yake wa karibu, nafikiri kila mmoja angekuwa anaiona kitu kama hicho. Lakini kwa sasa hawaongei tena, kila mmoja anafanya mitikasi yake. Ila nikupe nafasi ya kudondosha pia maoni kwa hili ambalo linaendelea. Unafikiri labda unaweza ukashauri nini kati ya huu ugomvi unaoendelea kati ya Jux na Diamond?